Tumekutana hapa kujadili changamoto na mambo mbalimbali ambayo yatatufanya tuweze kufanya shughuli zetu vizuri. Serikali itimize wajibu wake, vyombo vya ulinzi na usalama zitimize wajibu wao, na wao bodaboda watimize majukumu yao ikiwemo kujipatia kipato. Hapa tumekutana, tumeelewa changamoto zao, na serikali na sisi tumesema ya kwetu, taasisi zimeeleza, lakini tumekubaliana pia kwamba hakuna uhuru usiokuwa na mipaka na kwamba holela pia ni fujo. Viongozi wa shirikisho wataenda kuwaeleza wenzao na kutoa elimu, na jambo hili kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama nimeliangalia kwa maslahi mapana. Nimesema tupeane muda wote kwa pamoja. Wameleta maombi shirikisho kwamba Mheshimiwa mwenyekiti, tupe muda angalau miezi 3 tupangane vizuri, na mimi nimewakubalia. Shirikisho wameshauri kwanza tulinde taswira ya mji wetu, kwa hiyo na tuanze na mjini, namna ya kuingia na kutoka, lakini pia na kubainisha vituo ili kuondosha hiyo holela ambayo ni fujo. Uongozi wa shirikisho watakaa na RTO wa Ilala, watakaa na TARURA kwa maana ya jiji la Dar es Salaam na mamlaka zingine. Wao watakuja na mapendekezo kwamba tumeamua kuwa na vituo kadhaa hivi hapa, na wao watapendekeza namna ya kuingia na kutoka mjini kwa sababu bodaboda ndo usafiri ulio rahisi zaidi, lakini wakati huo imeajiri watu wengi. Haya mapendekezo mtafanya nyinyi wenyewe na hiyo kamati tulioiunda, halafu mtatuletea. Mimi nitaidhinisha, nitaitisha kikao cha kamati ya ulinzi na usalama kwamba jambo la mjini limeisha. Awamu ya pili sasa, mpango mzuri uliotengenezwa mjini unahamia katika wilaya zetu. Mwisho yote Dar es Salaam lazima tuwe mbele. Hapa ndo jiji kubwa, ndo uso. Tukishamaliza Dar es Salaam, maana yake na mikoa mingine wataelewa bwana wenzetu wamejipangaje katika mkoa wa Dar es Salaam.
Ni kweli kabisa tulikuwa katika mfumo ambao ni wa holela holela, yani mfumo wa ovyo. Hilo jambo halipingiki kwamba maeneo ya mjini ilifika hatua madereva pikipiki wanapaki mpaka nje ya Ikulu pale maeneo ya Wizara ya Fedha na pia maeneo ya benki, maeneo ambayo ni hatarishi. Hiyo hali kiukweli kabisa haiwezi kukubalika. Nitoe rai kwa madereva pikipiki popote huko walipo, hii kamati pindi ikifika kwenye maeneo yao watoe ushirikiano wa kutosha, na hii kazi tunaifanya sisi wenyewe viongozi wa bodaboda mkoa wa Dar es Salaam. Serikali imekuwa ikipoteza mapato, pesa nyingi sana, tukianzia na TARURA. Kila dereva pikipiki mmoja anatakiwa alipie shilingi 100 kwa siku. Mkoa wa Dar es Salaam una zaidi ya madereva wa pikipiki tairi mbili na tairi tatu ya zaidi ya 116,000. Kwa hiyo kwa pikipiki moja akilipia shilingi 36,000 kwa mwaka, jiji au serikali ilikuwa inapoteza zaidi ya shilingi bilioni 2. Pia na LATRA anatakiwa dereva alipie leseni ya usafirishaji shilingi 17,000. Madereva wengi wamekuwa hawalipi hizo pesa, lakini huu mfumo unaenda sasa kuongeza mapato serikalini.